Nyakwar Cindy, first of all, Cindy analipa rent. Nyakwar alipi rent. Nyakwar ni caretaker teka, Nyakwar ni caretaker anauza mafi kwa plot.
Eh?
Nyakwar ni caretaker alipi rent.
Funguka.
Yeah, Nyakwar ni caretaker. So first of all, mimi siwezi argue na mtu anapata anaendesha scrap yenye hata ukienda kupimwa haifiki 100,000. So alisema ameniate Bosskhan. Mimi ni na mtu sijui, mimi sina hater kwa hii app because we meet only TikTok. Mbona Bosskhan mmoja ukishikia mtu hatred, hiyo chuki wewe ndio umebeba, sio mimi, indakuuma. So I come to tell you, Cindy is better than Nyakwar. Is better in business way. Cindy sahi amesaliza loan, mimi I know, I'm aware. Amemaliza.
Mimi najua tu alishamaliza ile kauli.
Sahi Cindy, for example, wacha nikupee explanation kama am I reasoning. Cindy sahi akienda akipewa sahi ile gari yake akienda itapewa loan ya 2.5, aiache logbook. Cindy afungue business. Hapa Cindy kufungua business. Umoja biashara ya Nyakwar ni biashara ya pombe. So Cindy afungue business ya hii pesa na bado ile gari, alafu ile gari yake pia aweke kwa rentals. Na amepewa 2.5. Cindy anunue shamba mahali ajenge plot kama 10. Hii plot 2000 nini 2.5 akienda home anajenga, ananunua plot ya kama 500. Anajenga mzuri. Do you know Cindy, tumeona Cindy ako na potential kushinda Nyakwar. Nyakwar mtata lipi renda na tupigia kelele hapa TikTok. Nikiateka napangusa mafi kwa plot.
Ewe. Ina maana pale,
Ndio maana hawezi sema yule Nyakwar is caretaker.
so ina maana hii kauli ya kusema kwamba hawezi hama ni kwa sababu ile nyumba yeye ni caretaker pale.
Nyakwar alipi nyumba. Cindy is better than Nyakwar because Cindy is paying house.
Funguka client.
Hii kitu wa kutupia kelele hapa sijui anafunza watoto. Wasikana sisi tunafunza watoto. Mimi watoto wa sister yangu nafunza kwa National School. My mtoto wa sister yangu nilipeleka kwa Moi Girls. Yeah, kila mtu akona jukumu yake. Huwezi kuja ukitaka kunywa stock unatupigia kelele tumeniate. Unaniate mtu sijui. We just meet on this app.
Maybe ulimkosea.
Sababu kuna depression yako umekunywa stock unalesha wanaume. Nyakwasi kuna bwana kwa nyumba.
Eh?
That woman has a husband in the house.
Funguka.
Hata wakati juzi tulienda Suria Cindy hapa nini? Hapa hiyo inaitwa what? Hapa Mama Lucy. Niliwaambia bwana ako kwa nyumba, wanaishi nao kwa nyumba. Umoja hizi vitu tunafanyaga hii machozi, wacha nikwambie, machozi ya wanaume unakana in public, hata hiyo pesa unapata ukimkana hawezi kusaidia. Nyakwar up to accept ameoleka na ni bibi. Wakati Nyakwar at 20th alikuwa na roho, nakwambia, wacha nikwambie boss card, mimi siwezi eti mtu juzi alikuwa anavaa nini kitenge. Alianza kupata small coins, so anaona kama ni ana compete na nini na Godfathers.
Kontroliwa, you know me. Nitakutoa mbwa hii.
Ati gari yangu,
Hujui takataka hii mi huwa yamu.
kumbe gari zangu, maendeleo zangu ndo inakuuma, magari zangu ndo inakuuma.
Nakutoa huko utalia bado.
Hiyo ni kublackmail sasa.
Sasa kwa nini unalia 50,000 na wewe umeibia mzungu?
Jua una gari ama nini? Pia wewe si ununue gari uweke Uber.
Si umeibia mzungu?
Ebu mzungu wangu ako hapa hivi, unaona ako hapa hivi na anajua na ni yeye ananifanyia maendeleo.
Takataka na kutoa. Na kutoa I'm the only part. Mimi ni ambassador wa Uber za Mombasa, umbwa takataka.
Kwani hiyo ndo inakuuma? Tuniambie nikupee moja, hiyo ndo inakuuma.
Hebu angalia vile unatolewa kesho.
Si ungevumilia nikutumie hiyo 200.
Kesho unatumiwa barua ya kutolewa kwa system.
Wivu ni za nini?
Thank you.
Juu nimefanikiwa.
Kesho unatolewa kwa system. Kesho unatolewa kwa system. Mark my words.
System ya nini?
In Mombasa County with stamp.
System ya nini? Kwani unadhania niko na system ya nini?
Inapigwa stamp, unatumiwa, inakutoa kwa mauba.
Acha kama ni Europe nitafika kwa njia, kama ilikuwa nifike nitafika, but bado najichenga, unaona?
Thank you. Takataka. Huwezi fika. Hiyo roho yako ya kishetani na umemea mafuti huko chini bila sikurudishie.
Geoffrey, lipa deni yaishe.
Geoffrey ako na wivu na mauchungu, hata sitaki alipe.
Nimrudishie mimi. Enda huko vile ulichukua
What is sitaki alipe, ni sawa, sitaki venye umesema utaki ulipe.
wewe mapi. Nitoe.
Uchungu uko na uchungu ya nini?
Niko na content creator motherfucking.
Magari zangu zinakuumia nini?
Nafikiria mimi ni mjinga.
Lakini sio poa Geoffrey.
Mimi nakwambia direct to the point.
At least me I have something. Naweza kaa kwa nyumba.
Nishukishe.
I have my own platform.
Na kwa siku more than 30K inaingia.
Wacha kutufanya hapo unajiweza kila kitu platform.
Na ninasikia vizuri. We kama usipokuja hapa TikTok uombeombe hizo process.
Hii msinilete. Nilipe nani?
Kanyaga.
Mtakuja kuniwachi na masudu umbwa.
Wacha nikwambie, sikia vibaya, sikia vibaya.
Takataka.
Bado hata najenga nyumba ingine huku Diani.
Manyashi. Sikupei hiyo pesa umeniharibia jina.
Niweke wazungu ikuume, nakwambia baraka zinanifungulia
Sikupei. Enda Boskana
Anakuharibia jina,
baraka.
kupige
Chukua hiyo
umeshindwa kumlipa.
mguu.
50K. What is 50K?
Kwenda huko mbwa hii na mafi zenu.
Enda kuendelea kukoni watu huko.
Mimi sidili na mafi.
Mi nimetaka tu uko exposed wale watu wenye umekon, mwenye ako chini hawezi kuja kuongea.
Nani mimi kesho nikuonyesha pesa natumia watu. Motherfucking manyasha.
Lipa deni bwana. Kandama lipa deni.
Kuna watu wengi umekosea, lakini mtu anakuogopa kuja kuongea.
Motherfucking manyasha. Mnajaribu kuharibu jina, imekataa.
But I have come here, watu wengi wajue tabia yako.
Imekataa. Jina.
Yaani shuka hapa, huyu ndio victim alafu unapandisha sauti. Nenda ukamtukana pia, ukinitukana utajua mwenyewe huko. Nandi,
Yes, Boscan. Ni sawa Boscan, mi nafurahia kwa platform, thank you.
ushasema kwamba
But at least nimekuja huku. Kuna wale unajua kuna watu wengine wako huku chini huwezi waongea. Kuna hata mwenye tulikuwa tukuje na yeye mdemu wa Uganda. I don't know kama alitoa pesa. Like kuna mtu hawezi kuja hapa ajiexpose, and I thank God sikufika kutuma that 200K juu. Sasa ingekaa 250. So for me I'm happy. So nashukuru pia.
At least kama kuna watu wengine labda wametaka kukoniwa chini ya maji, then ujumbe umewafikia, msitume pesa zenu.
Yeah, that's right. Yani hivyo. Sawa, thank you for the platform.
Basi sawa. Pole sana, pole sana. Muombe tu Mungu, malipo ni hapa duniani bwana.
Ni ile tu, acha nikwambie Boscan, hata ukae uko na pesa aje, pesa yako kidogo, kila mtu ako na plan, unaona? Lazima ujue hii pesa imetoka imeenda wapi, na ikipotea unasikia uchungu, unaona?
No.
Sasa mimi niko tu na hiyo uchungu, hata sipo nilipa niko sawa, ni ile tu nasikia ile uchungu.
Haya. Haya Nandi, sawa.
Aya, sawa, mshinde poa.
Okay, sawa.
Yes, hodi.
Habari yako Malisafi?
Nzuri sana Boscan. Nimefika huku leo.
Karibu sana. Before tuanze, mimi na tulikuwa tuna matatizo muda mrefu over we block each other since 2024 in April.
Yeah.
Na tatizo ambalo lisababisha na kublock mimi ilikuwa ni moja. Huwa tunapigana vita hii TikTok ni kawaida, but nilipata matatizo makubwa ambayo ulijua pia ukaja kuyachekelea ukienjoy, but this time around nafikiri pia umepitia maumivu yale yale, so I think haitojirudia tena yani.
So first of all, Boscan, nataka kusema pole, and I come to realize the rice of the burial is only tested if it's not in your family.
That's true.
Ikitokea familia yako ndio utalearn. Hii kifo ya sister yangu nilifanya ni learn mambo mingi sana.
Yeah.
Kama ni learn kutusi watu, hata siku hizi situsi watu na just beg nafungua ni kawaida. So pole kama kuna mahali nilikuendea vibaya, pole my brother. Let us be vile tulikuwa kaa before. Tulikuwa tunakaa we are fun, chai ikiwa kwangu unakuja enjoy, chai nikiwa kwako unakuja na una enjoy.
Elisha.
So pole sana, na from the bottom of my heart I'm saying sorry. Yeah, nimelearn a lot of things.
Accepted Malisafi. Apology accepted. Na mi kama kuna mahali nilikukosea labda nilikukwaza bila kujua, I'm so sorry.
Yeah, nimesema pole kwa hata mimi ndio request nikuje huko niulize maswali wale exactly maswali unauliza tu. Yeah.
So hopefully, okay, majina kwa majina kama umeingia sasa hivi Malisafi, nimebadilika kidogo, naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ukiongeza zaidi Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Kipruto Ruto. Yote hayo ni majina yangu. Yeah, karibu sana kwenye Funguka Client with Boscan. Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Karibu sana. Asante Boscan.
Nianzie hapa.
Kuna muda ambao ulitokea hivi karibuni, watu wakaanza kuzungumza, labda walikuwa hawakujui vizuri, labda hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Guys, hii si interview, hii ni funguka. Una uwezo wa kuongea chochote. Interview kuna mipaka, hii ya kwangu hakuna mipaka. Kuna kipindi walikuja hapa wakakusingizia, hatujui ukweli, wakasema kwamba oh, pesa ambayo ulichanga eti ni pesa ambayo umeenda ukafungua masaluni mengine, mgonjwa. Waliongea maneno mengi. Ukweli ni upi kutoka kwako? Wewe ndo muhusika, wewe ndo mwenye story.
First of all, Boscan, nataka kukufunguka leo. First of all, umejua hii live, hii TikTok, sometimes tunakuja kuogopa kukuja hapa juu ya aibu. Number one, it's not about pesa ya kuchangiwa. Sister yangu alikaa na cancer 3 years. 3 years nilikuwa najaribu na pesa yangu kumtibu with my own fucking money. Wakati nililemea, I remember kuna wakati hata nilishindwa kulipa workers tukimtafutia matibabu. Hiyo ndio wakati nilikuja hii TikTok kuomba msaada. Watu walinitusi Boscan. Watu wakanitusi left right and center, my sister sio mgonjwa, si ana cancer.
I remember.
Ya watu waliniambia my sister ana cancer. After kukuja kuna watu walinitrust wanakuja kuni accept na walinisaidia. Boscan, sister yangu kwanza kwenda chemo, sister yangu aliandikiwa chemo 23, 20, 30, 32, something like 30 hapo. Kwenda peke yake, ambulance peke yake ilikuwa tumia 6000. Ambulance peke yake ni 6000 from Homa Bay to Bosongo Hospital. Mimi nashangaa hiyo saloon ilifungua na pesa sister yangu ni lipi? Niko saloon zangu nilikuwa nayo, hata kama sister yangu alikuwa mgonjwa, nilifungua sister yangu na hizi magame nacheza kila siku. Yeah. Unakumbuka wakati watu walikuwa wananitusi sijui nimefanya nini? Sijui nafungua chukua nini nacheza live mpaka usiku. Hiyo time ndio I was in my worst time. Boscan, mimi wacha nikwambie, I feel the pain you feel. And wacha nikwambie guys, never judge anyone akipata shida because karma is a bitch. And the rice is tasty if it is not in your family. Kuna hii msemo ilisema, hiyo ile sijui ilisemaje. Hakuna pesa sister, hata ya kuchangwa hapa kukufa. Hakuna pesa sister yangu nilibaki nao hata moja. Because after burial nilibaki hata kuna siling. Boscan, mimi come to realize mtu akikufa anaenda na vitu zake. Anaenda na hata pesa yake nini nilioga hizo matanga yote. Hakuna pesa sister yangu ilikufa. So hiyo raha ikiwe kwa akili ya watu hakuna.
Good.
Yeah. Boscan, wewe una remember wakati tulikuwa tuna serve chai kuentertain huyu watu tu. You can receive a gift hata more than kucheza game. Roso alikuja hapa akatuchanua na gift. Nilijipanga na hizo pesa. Hiyo ndio pesa ya business, hiyo business zangu ili come from. Hakuna pesa ya mchango ya sister yangu nilikula kwa hii platform. Thank you.
Na kwa nini katika kipindi cha nyuma back, ukirudi nyuma kidogo 2023 kulikuwa kuna issue ya two president. Kwa nini uliamua kuwa opposite? Ulikuwa na vigezo gani ambavyo ulikuwa unahisi wewe unaendana navyo ili kuweza kukimbizana na president wa number one?
Acha, leo nataka kufunguka Boscan. Presidents, mimi haikuwa willing yangu nisimame kama president. Ilikuwa kumaliza makali ya Nyako.
Okay.
After Nyako kufukuzaga wale cabinet wake, walikuja kuniambia simama president tumalize makali yake
Chini ya maji.
chini ya maji. The reason, hata ndio maana wakati kwa naapishwa nilipewa karibu 36 lion kuonea Nyako chungu. Leo wacha nifunguke.
Funguka client.
That was the deal.
So unamaanisha
Tunajataja watu wengine bado ni marafiki wangu.
Ya usitaje majina ya watu.
Italeta shida pia. Pia niko na birthday hapa nini karibuni inaweza leta shida. But that was the deal. Ilikuwa nimalize Nyako alitusitusi watu wadosi wengine. So mimi nikapewa kitu ingine, nilipewa kitu kidogo. Na hiyo pesa ilinisaidia kama Lion 36 Boscan. Si, Lion 36 na nilipewa kama 120 nisimame kama president nisapotiwe.
Yeah.
Si nilifungua nao saluni nyingine.
Ulifanya vizuri ya. Ni lazima.
I nilipewa watu kwa sababu nilikuwa kwa sababu ya hii story.
Ulicheza kama wewe.
Yeah, so mimi nilitumia akili yangu kufanya nini president.
Na
Yeah, na nilisema president na nikapishwa na karibu 36 my lions. That was very nice for me. Yeah.
nakumbuka ulitukimbiza, ulikuwa unatuvuruga, unatupeleka left right, kumbe ulikuwa kwenye payroll.
Yeah, kuna watu wawili walikuwa behind this. Hata watu walikuwa kwa cabinet wangu wako wanajua.
Ha.
Una remember wakati hata Rocha alikuwa manager yangu because I am the only TikToker amekuwa na manager. Rocha alikuwa na manager yangu, Dana amekuja kwa manager yangu and then Jill Scott amekuja kuwa manager yangu. Na wacha nikwambie boss, can me I really appreciate them. First of all, look, Jill Scott aliliwekea wa 10,000 kila mwezi.
Wow.
Which nashukuru.
Yeah.
Yeah. Rocha ni mtu Boscan, siku hizi hakuna watu wako na good heart kupeana. Maybe ni wachache sana.
Ni wachache sana ya.
Ni wachache, even you know. Kitambo people walikuwa na roho safi. Na remember mimi TikTok vile kama ni watu umetoa ushuhuda ya TikTok, mali TikTok umetotoa ni mimi.
Wow.
Is that the reason watu umoja mimi nilianza TikTok kitambo na nilijua shida nilipitia nikatoka nao kwetu. That's the reason I use this opportunity very well. So utapata mtu ameingia TikTok anatusikia shira kwa sababu ameingia TikTok juzi anataka compete na sisi. That's the reason watu wanakufa na depression. Utapata mtu anamuka asubuhi anakunywa stock yake ya pombe, anatupiga nao kilele hapa na gari yake scrap, hata kipima kwa nini kwa kilo hapati 100,000.
Nakuja huko huko, usijali, nakuja huko huko mdogo mdogo.
Yeah.
Umeongea, twende nalo. Mambo mengi yalitokea, na asante sana kwa clarify namna umeingia kuwa president, na kumbe kulikuwa kuna watu chini ya maji ambao wana sponsor ili mambo yaende mvurugane. Umeongea vizuri sana. Kwa mara ya kwanza tangu tuko kwa hii TikTok ndo tumejua leo. Tulikuwa tunajua tu wewe ndio umeamka asubuhi ukaamua kujiapisha, kumbe kulikuwa kuna mazubuzubu chini ya maji. Asante sana kwenye hilo.
No, wakati kulikuwa na watu hata Ochot kukuja. Do you know I was the one who used to Ochot?
I was there.
Because wakati people was complaining, Nyako alikuwa anatusi watu, alikuwa na mringo, alikuwa na nini.
Si nilikuwepo?
So huyu mambo ya Ochot mmoja mimi nilikuwa najua Ochot. Because I was the one who called and most.
Nilikuwepo, nilikuwa namuona.
Yeah, I was the one nilikuwa na kuhost. Nyako alikuwa sema kuna maringo, alikuwa anamaliza makali ya Nyako na tulivurugana kweli kweli.
Good.
Yeah.
Ni najua kuna mambo mengi ambayo umepitia mpaka hapo ulipo. Ni kitu gani zaidi ambacho kiliwahi kukuumiza kwa sasa, kila ukikumbuka moyo wako unauma na usingetamani kimkute mtu yeyote yule ambaye anakusikiliza hapa?
Ni kitu mbili hapa. First of all, in my private life na ingine ya TikTok. Kitu ilinipata hapa, nianze ya TikTok au nianze ya my private life?
Private then TikTok.
Ya private kitu iliniuma sana ni kifo ya sister yangu. Kwa nini iliniuma? Nilispend pesa mingi sana kwa sister yangu, alafu anaenda kukufa akiwa anasikia mzuri. Hiyo kitu nayo iliniuma. Because nakumbuka mtu umepona nayo. I remember my family, when I come to my story kabisa. The reason why I was fighting to my sister. Yani, unataka mkumbuka my mom, sijatujakaa na mom sana. So mamangu ni kama walikosana babangu. So we stay with my only sister wawili. Tulikuwa na mimi na yeye. I remember alikuwa anatoka toka lunch, tulikuwa day school, tunatoka lunch anatupikia. Hata wakati nilikuwa nashindwa nyumbani after kupata D- huko nyumbani. She is the one who called me in Nairobi.
Tulikaa na I remember alikaa kwa hiyo 7 nini. Alinisaidia mazee, hata saa hii yeye alileta Nairobi mpaka nika hustle mpaka wakakosana bwana yake, yeye alirudi Homa Bay, mimi nikakaa Homa Bay, mimi nikakaa Nairobi, nikaenda Mombasa kujaribu life, nikarudi hapa. So ile ni uma Boscan.
Pole sana Malisa.
Yeah, iliniuma. Yeah, and nilikuwa na willing at least nimtreat na sitangu because ile kuteseka yako tulisekana na yeye. I was willing, mimi nilikuwa na nini kasa, alafu hata watu wananitusia hapa, oh sijui unafunza nani nini. Mimi nafunza hata watoto wa sister yangu na wako national school, na nilianza nayo kutoka kama wako standard 7. Yeah, naye kifo yake iliniuma. That is the most painful thing sijaipitia. Na Boscan kitu nakwambia, kitu imeuma mtu, mtu hawezi kuja kutangaza kwa hii hapa.
Ni ngumu.
Yeah. So ya pili kitu sijui nilicome to regret ama kuniuma. Nilicome to realize watu wananikosanisa na people walikuwa wananisupport mpaka ni watusi. When I come to sit down, Boscan, I feel like there's some people trying to fix me somewhere.
Okay. How?
Kosana na huyu, kosana na huyu. So I come to realize mimi nilikuwa nakosana na gifter tu bure tu. Bila sababu. Mtu anakuja kukutusi tu bila sababu. People come support me. Mmoja kutusi watu. Boscan, una remember kitambo we were the most gifted kwa hii app. So tutaki kujua kama ni kiburi ama sijui nini, but hiyo
Au ilikuwa ni depression ya matatizo ambayo kunapitia ya kuangalia mgonjwa, unajua sometimes it's happen Malisafi. Yeah.
I don't know. Huyo kitu na come to realize juzi. Umoja after kifo ya sister yangu akam to ufunguka macho, vitu mingi ilifunguka. A lot of things. Yeah, vitu mingi ilifunguka. So mi kwanza nakwambia kama kuna mtu nilitusi wala nini, hata Boscan wetu tulikuwa tunatusiana bila sababu tu. Mi niliamuka tu usiku nikaanza kukutusi tu sijui nini, kucelebrate kifo ya nini watu wako. I just feel like it was not necessary. So there's something tunafanya which is not necessary. Is kuharibia pakubwa.
That's true.
Pakubwa sana. So though mimi nashukuru Mungu, mimi ile love ya TikTok kuna kuta watu walitusupport in private which I really appreciate, Boscan. So those two things iliniuma kusema kweli.
Pole sana.
Yeah.
Haya, tunaenda moja kwa moja. Tarehe 3 mwezi wa 7 2023 ulikuwa Mombasa na inasemekana ulikuwa kimahusiano na mwanamke alikuwa anaitwa kipindi hicho, it is your past. Tunataka tu tujue ukweli kutoka kwako. Ulikuwa kimahusiano na mwanamke anaitwa Namasha. Je, ni ukweli? Ukweli ni upi ambao unao wewe na Namasha, ilikuwaje?
Namasha. Namasa hiyo kipindi hiko ndio kwa nakangangana na live. Nangasa alini break.
Oh, pole.
Boscan, mimi nilienda Mombasa. Hiyo wakati nilikuwa kama I'm trying to build myself. Nilikuwa naanza kuuza merchandise. Unakumbuka ile "Don't mess on my name"?
Yeah.
Tukameet na Namasa. Hiyo wakati nilipata kama niko single. Kumeet na Namasa tukaamua tunakuja Nairobi. So tukakaa huko, we have fun. I think tulitupeleka kwa hiyo hoteli ya nyama choma, akalipa, akatuenda, tukaenda huku Nyali. I think tulishare bills. Hata kuna best yangu tulikuwa tuendesha. So tukaelewana na Masa, tulikuwa tunapendana. So Namasa kukuja Nairobi, mimi nilikata, na remember mimi nilikata nini train. Train kutoka Mombasa to Nairobi. So kufika karibu na Nairobi, mmoja tulifika asubuhi sana. Namasa anza kugeuka hapa.
Ah, ah.
Mimi nilijua naenda Mnyanduzi hiyo siku. Vile tuliamua tulifika kitu saa 11 asubuhi.
Ukijua ndakupea na utamu na Namasha.
Namasa nikijua anaenda kunipea utamu. Wacha nikwambie Boscan, maskini ni kitu mbaya. Wanaume watutafute pesa.
Inauma sana. I know.
Inauma.
Thank you my darling.
Tukifika nini?
Thank you my darling. Thank you so much.
Tukifika kwa railway sijui sio Kimau, aka change mind. So mimi mmoja ku change mind naona simuelewi, akachukua Uber yake anaenda mahali naenda, mimi akachukua Uber yangu nimekuja Lang'ata mahali nimeishi. Boscan kufika asubuhi niliona Namasa akishikwa shikwa.
Mtume. Ay, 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 ay.
Akishikwa shikwa na kasini ya Kiki Bianca, brother Kiki Bianca, ulevi ya kupenduka.
Mama.
Aya.
Na remember mimi nilimkatia Lamata fare kutoka Mombasa mpaka ya Nyati karibu tulipendana na alini at break.
Mombasa to Nairobi. Inauma. Nikupatie.
Yeye hakuwa ananipenda. Yeah. Alafu pia I come to realize alikuwa mzee kunishinda.
Ah, na Masha alikuwa mzee kukushinda.
Na Boscan tulikuwa na Lamaza na mvua ilinyesha kidogo. Mmoja mtu amekomaa akikanyaga hata matope mvua ikinyesha ikikanyaga unaona matope mguu inaingia ndani.
Ndio.
Because I remember alikuja kwa Airbnb yangu akivaa short. Yeah, so hivyo ndio Lamaza naye tulipendana lakini alini break na mimi hivyo hata remember nilimcharazanga na mpaka nani Okaro ndiye alikuja akiniregeshia fare yangu nilimkatia.
Na uligundua vipi ni mzee kukuliko? Ulitumia vigezo gani?
Si tulimit na Nyamaza.
Kwa hiyo ina maana tulivyomwona kwa internet ulivyomwona ni tofauti.
Nyamaza mwenyewe ni meupe amekaa mwindi mwindi. Ukwezi ona ni mdogo ama ni mkubwa.
Thank you.
Yeah.
Kumbe alikuumiza kimapenzi.
Aliniumiza yeye naye ajui na aliniumiza hiyo wakati.
Thank you so much, my darling.
Na nilimkatia fare, we have fun sana Mombasa, nikamkatia fare kukuja hapa kwa railways, kwa hapo kwa nini? Railways hii ya Syokimau, akachange mind, amesema naenda kwa sister yake, kumbe alienda na nani? Na brother yake.
Bianca.
Brother ya Kiki Bianca. Nikapata wamekunywa pombe wakimshikashika.
Kiki Bianca ni kwa hiyo ina maana Kiki Bianca amehusika kwenye swala la kuibiwa utamu. Yani, nyege, yani I'm sorry kutumia kauli hii hapa. Nyege yako iliibiwa kwa sababu wewe ndio umelipa tiketi ya sasa.
Ya, aliona mimi sina chochote. Hiyo wakati mmoja bado nilikuwa nauza merchandise. Hata sikuwa najua kuendesha gari.
Ala.
Ya, Boscan kama mnasema mimi nashukuru Mungu sana. Mimi nimeenda faster sana. Boscan sidi juzi hapa nilikuanga kwa Muhindi. Niki nini wakati nilikuwa nafanya kwa simu kwa Muhindi huko Runda.
Yeah.
Unakumbuka wakati Nyako alikuwa anatutusi una dress na techno chini ya miti.
Ilikuwa ni wewe.
Mimi nilikuwa natusi hivyo eh. Wakati nilikuwa nakaa chini ya miti, nilikuwa napenda kukaa chini ya miti.
Ala.
Yeah, so it's something like kama ni mingi ni 4 years or 3. It's the 3 years. It's not far.
3 years now. Yeah.
Yeah. So we are trying our best. We are waking up in the morning. Tunajaribu guys. Umeona? Yeah.
Na inakuwaje inasemekana kwamba katika kupitapita kwako ilikuwa 2023 mwezi wa pili ulikutana na Cindy akijiita Shark. Kipindi hicho sio Cindy, na inasemekana kwamba ulimpeleka saluni kuna karoom pembeni mkafanya mapenzi na ulikuwa ni mtu wake. Ukweli ni upi between wewe na Cindy kipindi ajawa Cindy anajiita Shark?
Sasa umejua, wacha nikwambie Boscan. I remember nikisatoka huko kuna nilianza nilisafungua ile saluni yangu ndogo ile Rocha alinisupport nikafungua. Ile ndogo saluni yangu ya kwanza after kuuza manguo nikachukua pesa yangu nilikuwa nimeuza na manguo na support ya watu kufungua. So siku moja one of my worker alikuja kuniambia yule msana na nyonga anakutusi ati ulimtomba. So nikasanga huyu msana ananyonga wapi? Ati ule hiyo Cindy hapo anaitwa Cindy za hiyo wakati.
Alikuwa anajiita hiyo jina nimekuambia.
Yeah. So mimi najaribu kukumbuka wewe boss kama unajaribu sasa mtu umetomba.
Huwezi sahau, lakini mwenyewe, lakini mwanamke hawezi kusahau. Alikuwa anaitwa Shifura.
Shifura.
Yeah, kipindi hicho.
Kwanza mali nilikuwa nimeishi wewe boss kama wewe ni msichana, wasichana wenye wako hapa. Umesahau na mali ulidinywa. Ni I asked Cindy. Ni ulidinywa wapi? Kwa hiyo wakati I used to say UN Avenue. Hapo nilifanya servant quarter kwa job.
So yeye
Umejua sometimes pia nikuuliza, umejua sometimes wewe boss Khan, sisi wanaume tuwesadinya mtu na nisahau. Wanawake mmoja mtu amedinya sahau wingi.
No, kwa wanaume una uwezo wa kusahau, lakini mwanamke ndo hana uwezo wa kusahau.
Yeah, so ndio maana kwa nataka Cindy ani-explainia kama ni cause pale ni yenyewe nilidinya wanawake, lakini sasa sijui ni Cindy alikuwa waje. Kwa sikudinya msichana mnono.
Anasema Kwenye kitabu chetu anasema kwamba Malisafi alinidinya huku nikiwa nimeshikilia meza. Chini ya meza kulikuwa na ndoo ya maji, sitowahi sahau. Lakini sasa basi kwenye malipo analipa vizuri, lakini kwani alifanya haraka haraka? Na baadaye nikaja kugundua pia ni mtu anatambulika TikTok. Ukweli ni upi?
Boscan, mujua first of all, I used to stay in a very luxury house. That's number one. Haikuwa na maji ilikuwa nje. Room yenye nilikuwa haikuwa na beseni because tulikuwa na paka mashine ya kufua manguo paka majikoni nini, tulikuwa na baza, sikuwa na beseni Runda. Maybe amesahau. So kama nilimdinya si nimesahau.
Ay, tuipitishe hiyo.
Yeah. Lakini hiyo wakati nilikuwa single nilimdinya ningekubali tu. Hata Cindy hiyo wakati Cindy hakuwa ameanza kujiuza. Mbona nilikataa?
Alikuwa anauza online.
Ya, hapana. Hiyo wakati anasema nilikuwa Runda, hakukuwa na mtu alikuwa anaitwa Cindy.
Alikuwa anajiita Shifura hapa online akiuzauza mia mia. Hakuwa anaitwa Cindy. Alikuwa anaitwa Shifura.
Na nilikuja vizuri. Mimi kwanza wacha nikwambie sisi lala na mtu anajiuza. Hiyo naye anakuambia uongo.
Hauku. Yeah.
Yeah. Kama amekuja hakukuja Cindy, kwa nini sikukubali?
Anyway.
Hakukuja na clear evidence mahali alidinywa.
Alisema ukiingia saluni ukipita mkono wa
Alikuwa anasema nilikuja na spare slot moja na kurudi kutengeneza customer slot moja na kurudi kutengeneza customer. That's a lie. Yeah, mimi nataka kusema leo mimi sijawahi dinya Cindy.
Okay.
Sijawahi. Yeah. Mimi naye sijawahi dinya Cindy. Ningekubali because hiyo wakati hata hakuwa anajiuza, hata hao wanaume wengi hawakuwa wamelala naye. Lakini angenipea evidence. Umoja sisi wanaume tumesaidia mtu na kusahau, maybe ilikuwa one night stand.
Yeah, ilikuwa inakuwa na, by the way alisema ilikuwa ni night kidogo tu na kupiga, akajua talalo, akamwambia ondoke.
Kama one night stand, kama tu kudate ilikuwa one night stand, maybe tu nilisahau, pole. Nimwambie pole.
Good.
Yeah.
Malisafi, mtu anaitwa Mwiti ni mtu aina gani kwenye maisha yako? Mtu akikwambia mzungumzie Mwiti ni mtu aina gani? Labda ni wewe utatuambia vipi? Yani Mwiti ni nani kwako? Ni mtu aina gani kwenye maisha yako?
Mimi wacha nikwambie Boscan. Mimi nimejua familia Mwiti. I know his mother. I know cousin zake. Yeah. Hata wakati tulikuwa ile story nileta tukavurugana, sikuwa nasema uongo. Hiyo nini, at least alichukua action kukuja kuongea hapa.
Na yeye pia hajawahi kukataa, alisema kwamba ni hivyo, but kwa nini between wewe na yeye mlikuwa mnavurutana then ikaingilia kitu ambao mzazi wake na vitu vingine, mlikuwa mnaulizana nini? Yani kiujumla, tusiende mbali huko ikaleta fitina.
Yeah.
Niambie Mwiti ni mtu wa aina gani?
Mwiti kwanza bwana, mimi Mwiti is very supportive na Mwiti somehow is very supportive, somehow is very selfish. Mimi nataka kusema kweli, Mwiti is someone is very selfish, by the way, if you guys don't know. Mwiti hata saa hii uko life yako hapa, atajaribu kwa life yako, akiona viewers uko nao kwa life yako, atajaribu kusambaratisha. Ni mtu atakwanga ukiona unaenda na nini, atakuwa against that thing unafanya, ndio akusambaratia hiyo kitu.
Funguka.
For example, juzi wakati tulikuwa tunataka kuchangia Cindy, Mwiti alikuja akasema anaenda kuchangia Cindy. Kama unataka kujua alikuja kusambaratisha hiyo live, alienda kwa Cindy akataka kukaa hakuchanga.
Okay.
So Mwiti is a very selfish type of person, if you guys don't know. Very selfish if you don't know. Anapenda kusambaratisha. Umoja, wacha nikwambie Boscan. People have to accept TikTok iko na duration yake. Na duration ikiwa low you have to accept, ikiwa high you have to accept.
Na hiyo ndio kitu inasumbuaga Nyako na Mwiti. So Mwiti somehow is very selfish. Mwiti kwa na pili, mimi najua Mwiti hapendi wanawake, Mwiti ni shoga. Nisa meet na Mwiti kwa event mingi.
Mkipigana simu, ehe, funguka. Mtauana yeye Mungu wangu.
Mwiti alikuwa anaromboshwa hata kwa reverse ya juzi. Anakaa kama maiti amekufa. Si mtu akakurombosa unajaribu na unakuwa active.
Ala, ehe.
Wakati tulikuwa out, Mwiti huu Mwiti mnaona.
Ehe.
Si Mwiti alikuja na wanaume wake. Mimi I was thinking ni Rachel ni joke. Mwiti wacha Mwiti alewe. Alianza kudaradara wanaume in front of people. We said ask people.
Ukiona wewe.
Tuliona jana siku, I don't know why siku record this part.
Ukicharazwa baadaye simu. Okay, tuendelee.
Yeah, Mwiti alianza kudara huu wanaume.
Oh.
Alafu ya pili Mwiti mtu akilewa, Mwiti akwanga mpole kama hajakunywa. Boss gani Mwiti akilewa ni mbaya sana. Amchokosi.
Ala, hii ni noma.
Yeah.
Too much information.
Yeah, so me that's why I know Mwiti. Mwiti sometimes is good, sometimes very kuna sasa kuna mtu kuna uzuri yake na kuna ubaya yake.
Okay.
Yeah, so I think nime explain ubaya yake, nime explain uzuri yake.
Na uzuri wake ya.
Mimi hata mimi siwezi complain, kuna mali alinisupport pia. Yeah, kuna mali I think hata yeye ndiye kwanza kunisupportia, kwanza kunisupport kwa hii story ya sister yangu. Kama ile story kwa alipeleka sister yangu yu Eldoret. I think yeye ndiye alikuja kunisaidia kuchangia hapa. But kuna uzuri ya mtu na kuna ubaya yake. Mtu asikai ubaya tu yote. Yeah.
Weka mawe. Na kuna kitu ambacho kinaendelea between wewe na Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko ni TikTokers kama TikTokers wengine ambao wako hapa kwa internet. But katika kufunga kwake jana ilionekana pia akikurushia mawe na sisi tukisema weka mawe. Mnaulizana nini, inakuwaje, ni kitu gani kinaendelea between you guys, kwa nini hampendani? Chukua mic.
First of all, I want to come back kidogo. Nyakwar alikuwa na tusi Cindy. Niliziona hiyo record na nilikuwa kwa hii live yako na Sudo. When I come to business perspective, Cindy is better than Nyakwar.
Kizungu.
Ask me why.
Why?
Cindy akuna gari which ameshamaliza loan.
True.
Mnasikia Boscan? Kama mimi nitakuwa na business, nimekuwa mtu wa biashara sasa hivi mimi ni CEO. I want to address thing in mature way because mimi si mtu wa kukunywa kunywa stock ni kuanza kuongea. Cindy is better than Nyakwar. Cindy sasa amemaliza kulipa gari ya 3.5 million.
Wow.
Boscan, sahii Nyakwar na Cindy wakienda kwa bank, Nyakwar atanyimwa loan, Cindy apewe.
True.
Nyakwar ana guarantee. Wacha nikwambie, pombe ya Nyakwar pale kwa club, pombe ya Nyakwar pale kwa club, stock hii ako nayo haifiki hapa hata haifiki hata 150. Hata ongeze na Jennifer stock yake haifiki ya 150. Hata ongeze na hiyo scrap anaendesha. Hiyo nini hiyo scrap Nyakwar anaendesha. Hata iende pimwe kwa kilo haitoi 80,000.
Wow.
So Nyakwar Cindy, first of all Cindy analipa rent. Nyakwar alipa rent. Nyakwar ni caretaker teka, Nyakwar ni caretaker anauza mafi kwa plot.
Eh?
Nyakwar ni caretaker alipi rent.
Punguka.
Yeah, Nyakwar ni caretaker. So first of all, mimi siwezi argue na mtu anapata anaendesha scrap yenye hata ukienda kupimwa haifiki 100,000. So alisema meniet Boscan. Mimi ni na mtu sijui, mimi sina hater kwa hii app because we meet only TikTok. Mbona Boscan mmoja ukishikia mtu hatred, hiyo uchuki wewe ndio umebeba, sio mimi, indakuuma. So I come to tell you Cindy is better than Nyakwar. Is better in business way.
Cindy sahi ameshamaliza loan, mimi I know, I'm aware. Amemaliza.
Mimi najua tu alishamaliza ile tayari.
Sahi Cindy, for example, wacha nikupee explanation kama am I reasoning. Cindy sahi akienda akipewa sahi ile gari yake akienda itapewa loan ya 2.5, aiache logbook. Cindy afungue business. Ama Cindy kufungua business, umoja biashara ya Nyakwar ni biashara ya pombe. So Cindy afungue business ya hii pesa na bado ile gari, alafu ile gari yake pia aweke kwa rentals. Na amepewa 2.5. Cindy anunue shamba mahali ajenge plot kama 10. Hii plot 2000 nini 2.5, akienda home anajenga, ananunua plot ya kama 500. Anajenga mzuri. Do you know Cindy, tumeona Cindy akona potential kushinda Nyakwar. Nyakwar mtu hata lipi rent anatupigia kelele hapa TikTok. Nikiateka napangusa mafi kwa plot.
Ewe. Ina maana pale,
Ndio maana hawezi sema yule Nyakwar is caretaker.
so ina maana hii kauli ya kusema kwamba hawezi hama ni kwa sababu ile nyumba yeye ni caretaker pale.
Nyakwar alipi nyumba. Cindy is better than Nyakwar because Cindy is paying house.
Funguka client.
Hii kitu wa kutupia kelele hapa sijui anafunza watoto. Wasikana sisi tunafunza watoto. Mimi watoto wa sister yangu nafunza kwa national school. My mtoto wa sister yangu nilipeleka kwa Moi Girls. Yeah, kila mtu akona jukumu yake. Huwezi kuja ukitaka kunywa stock unatupigia kelele tumeniate. Unaniate mtu sijui. We just meet on this app.
Maybe ulimkosea.
Sababu kuna depression yako, umekunywa stock, unalesha wanaume. Na kwa sababu kuna bwana kwa nyumba.
Eh?
That woman has a husband in the house.
Funguka.
Hata wakati juzi tulienda Suria Cindy hapa nini? Hapa hiyo inaitwa what? Hapa Mama Lucy. Niliambiwa bwana kwa nyumba, wanaishi nao kwa nyumba. Umoja hizi vitu tunafanyaga hii machozi, wacha nikwambie, machozi ya wanaume unakana in public, hata hiyo pesa unapata ukimkana hawezi kusaidia. Nyakwar up to accept ameoleka na ni bibi. Wakati Nyakwar at 20th alikuwa na roho, nakwambia, wacha nikwambie boss kan, mimi siwezi eti mtu juzi alikuwa anavaa nini kitenge. Alianza kupata small coins, so anaona kama nini ana compete na nini na Godfathers.
Okay. Na wewe ndio godfather.
So I want to tell you, man, Nyakwar is better. Cindy is better than Nyakwar. When you come to Muta, it's a perfect in life. Cindy is better than Nyakwar. Nyakwar stock yake hata ukiungana na hiyo stock ya Jennifer haifiki 300,000. Nyakwar can't even go to bank apewe pesa more than 100. Because ana nini? Ana ile security. Ana Cindy akuna security, amemaliza loan, aizapewa hata 2.5.
Wow.
So Cindy is better than Nyakwar. Aache kutusi nini?
Na nyinyi wawili mlikosana wapi mpaka mmefikia hiyo hatua?
Na nani?
Yaani yeye mpaka akuambie kwamba nafikiri nani funguka jana ulisikia. Unahisi kwani nyinyi hamchuki, yani hampendani, kwani ana hiyo chuki kwa kwake? Unahisi ulimkosea wapi?
Mimi kwanza sichuki Nyakwar, sichuki Nyakwar. Boscan, ni siwezi chukia mtu anaendesha mkokoteni sijui scrap. Nyakwar is driving scrap.
Eh?
That's why is driving scrap. Scrap hapo kuenda kupima kwa kilo haifiki 100,000. Number one. Number two, stock yake ya nini? Stock ya Nyakwar ya, wacha ni repeat. Nyakwar is driving scrap yenye hata ukienda kupeleka Probox yenye hata ukipeleka kwa kupima kwa kilo haifiki 100,000. Kwanza stock yake ni kiti yangu ya baba shop moja.
Unasema?
Stock ya Nyakwar, I dare you nini? Stock ya Nyakwar kwa hiyo baa yake ni kiti yangu mbili ya baba shop.
Mtume Muhammad.
Na nimesema ni ukweli. So mtu kama yule mnamchukia ya nini? Nyakwar have to accept sisi tulianza TikTok kitambo. Akuje tu polepole tulikuwa. Yeah, stock yake ya yuko kwa pombe. Huwezi kuja time unakunya stock wako unakuja kundi address. Me, I don't hate Nyakwar, by the way. Because once you hate someone, hiyo mzigo ndio inakubeba.
True.
Mtu umembebea mzigo hata hana shida. Even I was not aware Nyakwar hate me. Huyu uliuliza Nyakwar.
Mtu gani umechukia kwa maisha yako yote? Amesema ni mimi Malisafi. Mimi sijamchukia, Mungu amsamehe.
Ndio.
But this is what going on, Boscan. Umoja mimi nimeanza TikTok kitambo, you and you know. Mimi hizi Lion tulikuwa tunawoswa nayo na tukajipanga nayo. Nyakwar amewacha kuvaa kamisi last year, nataka compete na watu kama wewe, kama sisi. Umejua miaka pia imeenda. Wakati alikuwa na nini? Wakati alikuwa at 20 alikuwa na rombosa wa baba. Yeah, so saa hii miaka imeenda anastuka. Kwani kuna kitu sikufanya? Mpaka ana disrespect mwanamume amekaa nao kwa nyumba. Imagine. Wale walikwambia umoja machozi ya mwanamume ni mbaya hata kuliko machozi ya wanawake.
That's true.
Yeah. You can't be una disrespect mpaka mtu mwingine na kwa nyumba. Mimi sina Nyakwar. Sina, mimi najuaga tu ni ile kucharazana, ile ya kawaida, ile ya Yesu ya kitambo.
Yeah.
Kumbe mimi amenichukia deeply. But mimi sina issue na yeye bro, kusema kweli. Nyakwar kama ako hapa, mimi we bado unaendesha scrap. Gari hata ukienda kupima kwa kilo haifiki 180,000. Na hata hiyo stock yako ya nini, stock yako ya hiyo pombe, I think ni kiti yangu ya kinyozi mbili. Yeah, so let Nyakwar know mimi sina shida na yeye, hawezi compete na watu kama sisi. Tulianza kujipanga kila TikTok kitambo. Ndio maana yeye time amesota anakuja kupiga kelele hapa para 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 para. Mimi hata chezagi hizo magame. Umoja time akona depression. Wacha nikwambie. Each and every time Nyakwar amesota anakaa na depression, anakunywa pombe zake. Kuna wakati Nyakwar alianza kutusi Rachel Tuoma by just from nowhere. From nowhere, Boscan. Hata mtu akumtusi, anaamuka tu asubuhi akisasota anaanza kutusi tu mtu. Depression ile ya kukosa pesa. Huwezi kuwa Boscan, huwezi kuwa hii pesa ya TikTok unataka kuongeza nao stock kwa bar. Pesa ya TikTok ulikopa gari ya Uber, kadudu hata sijui ikienda Homa Bay inakaa sijui 12, inakaa sijui 40, 42 hours. So huwezi chukua kadudu on loan so and you expect TikTok. TikTok kuna msimo yake. Me I be on this app.
Wow.
Yeah, so tell them mimi sina shida na yeye na mimi nampenda, nilikuwa najua ni kuchara sana ya kawaida kwa hii app. So kama amenichukia, chuki is okay. Thank you kunichukia, but mimi I'm not your caliber. Yeah, mimi nilianza TikTok kitambo, kama bado narombosa, kama bado na sijui anakuwa anafanya papo wapi. Nimejibu yeah.
Guys, inaitwa Funguka Client na comment section hauna muda au mudi ya kuandika eti next. Unaacha mtu anafunguka yake yote, usimpangie kikomo. Ana uwezo wa kuongea mpaka next year, because hata watu wengine wanapokuwa wanazungumza hatuwaambie next. Tujue namna kubalance mambo. Tusiwe wachoyo kwa kuwa ni shabikia fulani au shabikia fulani. No, thank you, very important. Malisafi, tumekuwa na watu wengi kwa hii platform. Ni mtu gani ambao una miss kwa hii platform lakini hayupo tena?
Mtu I miss na hayupo tena kwa hii TikTok.
Yeah.
First of all, I miss TikTok ya kitambo. Boscan, tunaelewa TikTok ya kitambo where game tulikuwa tuna play only birthday match. Tulikuwa tunakaa kwa live bila tunapiga story na people come to support us without tap tap. I miss that TikTok.
Hiyo ni ya kwanza. Yeah.
Unakumbuka tulikuwa tunafungua live? Vile tulikuwa tunafungua live. Tunafungua tu live yetu, tuna relax nini, watu people come to give us. So watu kina Nyakwaro walikuja juzi ndio walileta hii story ya hii tap tap kila siku kila siku. Aya, mtu na miss tena. I think ni Brian Chira.
May rest in peace.
Umejua kwa nini na miss Brian Chira? Because Hatukupea Brian Chira mwelekeo poa kwa hii app. Umejua Brian Chira baba ya Baba Mona ilikuwa accident, we understand. And ya Chira ilikuwa accident, but the kifo ya Chira, it was very painful.
Mungu amweke mahali pema peponi.
Boscan, umeona hii kilele watu wapigaga, wewe uliua Chira, wewe uliua Chira. Chira kuna mtu aliua kwa hii app. Chira alikuwa mlevi akacross barabara. We were the first person tulikuwa huko. Hata tukipiga kelele, wacha tupige kelele, but nimemiss Chira because sisi kama TikTokers tulikosa kumpea Chira good mwelekeo. Hii tabia ya mtu anaona mtu ni nini, mtu ni anaenda tabia place sio poa, na bado tunaongeza tu pombe.
But kuna
Mtu kama Peter Kioi, umeona, tulimakataza sikunywe, tunaongeza tu pombe. Sijui watu wanasema nyuki nilimuuma, hata sijui alipaka nini, but kama ni mgonjwa kweli, sometimes tunakosa kuelekea watu wangu mpaka inafika kwa kifo. So guys, ukiona mtu anafanya umoja, the problem Boscan, tuko kwa shida kwa hii app, mtu anafanya makosa na ukimwambia anasema unamuonea wivu. Watu comments wanasema unaonea wivu.
Na hiyo ndio mbaya.
Hiyo ndio mbaya kwa hii app. Unafanya makosa na comments, wewe unasema unaonea mtu wivu. So mimi na mimi Chira because tulikosa kupea Chira mwelekeo poa.
That's true.
Umejua kuna watu wa TikTok, those are, most of supporters, sio wote lakini they can come to, wanaweza wako willing kukununulia pombe than kukupea pesa ikusaidie.
Ni ukweli.
Yeah, so I miss Chira because tulikosa kumpea ile mwelekeo mzuri na Chira hakuwa ana deserve kukufa by that time.
Wow. 2024 mwezi Februari ulipigana vita na Big Daddy. Mnapigana huku mkiachana, mnapigana mnarudiana. Unahisi ni kitu gani zaidi Big Daddy ambacho, nitajie vitu viwili unahisi ambavyo aliwahi kufanya vikakuumiza au labda vikatokea ukaamua kumcharaza?
First of all, Big Daddy mmoja kitambo nilikuwa nataka kukaa boy chali ya Luoch. Then Big Daddy hakuwa anajulikana. Kwa hii hapo. Mmoja Luoch alikuja mbele ya Big Daddy kwa TikTok.
Ni ukweli.
I remember Luoch akinitumia 200 aliambia Big Daddy ndiye anitumie. Mimi sikujua huo ndio bwana yake ndio Big Daddy, mtu useless kama Big Daddy. Mimi karibu ni date Luoch.
Ala.
Yeah, karibu ni kuwe boy child yake. Ukweli ya mambo. I knew a lot before I knew Big Daddy. Wakati Big Daddy ni mfala, mimi nadai a lot, alafu a lot anamwambia nitumie pesa, ananitumia. Big Daddy alikuwa advance because a lot hakuwa anajua by that time kutumia M-Pesa.
Oh. Okay.
Yeah. So kumbe Big Daddy alikuwa na nini? That's how I know Big. So Big Daddy pia apunguze pombe, asipochunga pombe itamsumbua. Mwambieni ukweli. Big Daddy is my friend, tena is a very nice guy, ashikagi maneno, but ukweli rafiki ni ile anakwambia ukweli. Big Daddy apunguze pombe, Big nini Boscan.
That's true.
Apunguze pombe. JD kila siku no.
Yeah. Kwenye pombe hapo apunguze.
Umejua yeye anafanya kufurahisha watu lakini afanye kwa uzuri nini? Anajiumiza.
Oh.
So Big Daddy apunguze pombe. Kusema kweli Big Daddy, sijasema Big Daddy akufe, nimesema Big Daddy asipopunguza pombe, pombe itamuua.
Yeah.
Mtu asitoke hapa na maneno zangu. Yeah.
Wasi twist.
Wasitwist maneno yangu. Nimesema asipopunguza pombe, pombe itamuua.
That's true. Na wewe kama mtu wa chai, umeona juzi kuna mwanamke au Pesh alifunga safari kutoka Germany na kuelekea Amerika. Na ukiangalia history ya nyuma, Pesh alikuwa akipigana vita na Big Daddy akimuita majina, lakini kwa sasa ni wapenzi. Una maoni gani katika mapenzi haya na ni kitu gani ambacho unakifikiria?
First of all, umejua Pesi ni desperate duplicate.
Eh?
Kuna kitendo desperate duplicate.
Allahu Akbar.
Pesi ni mtu ile ameumisa, alikuwa na shida ya mboro. Kwa hata kama we ni mtu ako na akili timamu, wewe siendea mboro ya Big Daddy.
Kwa nini?
So kuna kitu inatoka desperate duplicate. Huyo ni Pesi.
Desperate duplicate.
Desperate duplicate.
Mtume Muhammad.
So let me ask you. Pesi tulikuwa na tusi nao Big Daddy wakati Big Daddy alikuwa na disrespect women kwa hii app. Pesi amekofa, alikosa mtu kumpea Munyandusi. What Pesi is one from Big Daddy because akona bwana yake na watoto ni Munyandusi. Because najua hata sai atarudi. Hata Big Daddy respect a disrespect pesa aje atarudi. Yeah, because nasikia bwana yake amefika something like 80 something. Yeah. Hata hiyo hata 80 something hata uweke battery ile ya jump start chini ya kitanda haisi start. So this is what Pace need.
Mtume. Oh.
Yeah, at 80 wanaume akifika 80 years hata uweke battery ya kujump start nayo chini ya kitanda huwezi. So what is Pace want? Pace angetafuta wanaume mwingine. Lakini Big Daddy is Big Daddy, I don't know what Big Daddy na kwanza nasikia hajui kunini Munyandusi poa. I think yeye ndio eh?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi kwamba hajui? How do you know?
Inasemekana hivyo.
Hizo ni habari nyeti.
Yeah. So Pace is nini? Is desperate duplicate. Mtu ajui Kenya mali aende mali nini. Lakini wacha nikwambie hata kama kwenda kwa Big Daddy, what is the end game? We boss can we kuuliza what is the end game between Big Daddy and Pace?
Siwezi jua kwa sababu Peshi ni mwanamke na Big Daddy ni mwanaume. Sasa hatujui kitakachotokea baadaye ni kitu gani. Ni chai obvious, ni chai, ni tea watatuletea.
Umeona chai, kwanza saa hii chai yao ni mingi. Hata alafu hii Big Daddy na Pace onekana kila mtu akona naked ya mtu mwenzake.
Ala.
Because wakianza kucharazana onekana wanaongelea. For example, wakati Big Daddy kwa charasa Pace, Big Daddy akifungua live hivi anaanza kucharasa Pace, amefungua life yake. Uko os Big Daddy. Si kama unaonaga hii?
Naona.
Big Daddy akifungua life yake kwanza kucharasa Pace, Pace akafungua life yake kwanza ku request Big Daddy. Yaani anacheza na Pace is very smart woman. Kwa amejua huyu mwanaume atamwanika vibaya sana. That's the reason Pace Big Daddy hajamwanika because Pace is kimbia nini, umeona anakuja huko, mjua watu sasa tomana together. Ya akikuja kwa nini nini tuna history inaisha. But wao watu desperate nini, Pace is just desperate duplicate na Miss Mjulus, wacha Big Daddy amdinye dinye kidogo because amekosa. Because Pace hata jui kujinyonga. Mkamba mjua hata kunyonga. Usaona Mkamba ananyonga.
Hapana.
Kama Momboro watoselezi, kunyonga itawatoseleza.
Ulijuaje?
Eh?
Ulijuaje watu?
Mkamba kunyonga mtoseleshi. Lazima apate hiyo kitu real.
Okay.
Yeah. So Pace na Big Daddy wacha wakae huko wajianikane, wasambazane. It's their business, but there's no end game there. After end game ni kuanikana hapa tu. Kwa soon tutaona kinembe ya Pace. Soon.
Eh?
Sio mbali, soon tutaona kinembe ya Pace.
Wow.
Alafu pia I want to advise Big Daddy. Hakuna kitu mageni watu wasafanya, anafanya marudio, asione yeye ni king of women. Yeah, so asione king of women. These things tunafanya saa hii, wacha nikwambie, watu walishafanya kitambo Boscan.
Ni marudio.
Tunafanya marudio. And vitu zingine hata haina kikombe. Yeah, so vitu Big Daddy anafanya saa hii, vitu watu walishafanya tukarudia. So it's that kind of nonsense he's doing. But akichukua mwanamke mzuri atulie nayo, that's kama nonsense. Na nasikia wacha nyamaza. Yeah. Ilikuwa question.
Nafunguka. Na
Nasikia Nasikia ule bibi yake ako na mimba hapa Kenya tena. Anyway, just a legacy. Inaitaka aleza, how do you call it in Kiswahili? In English ama Kiswahili?
Allegedly au?
Allegedly, yeah. Allegedly inasemekana ule bibi yake ya kwanza inasemekana kuna mimba ingine.
Huyu
Mama nani?
Okay.
Yeah. Yeah, inasemekana kuna mimba ingine. Sijui kama Yeah.
Na yuko Kenya sasa hivi. Okay. Ngoja niandike mahali.
So hebu nichunguzie hiyo maneno.
Haya, tutoke huko. Nishaandika. Na kuna mtu ambaye mlikuwa mmekosana sana, mlikuwa mkipigana vita day night day night mkipigana. But hivi karibuni rafiki. Urafiki wenu ulitoka wapi na kwa nini mlikuwa mnapigana before? Anaitwa Diana Rose. Mlitoka wapi na mnaelekea wapi na ukaribu wenu ulikuwa ni vipi yani?
Boscan, mimi sijai pigana na Diana Rose, maybe kucharazana na kawaida.
Ulikuwa ukimcharaza ndio?
Diana Rose is my friend kutoka kitambo. Unakumbuka hata kuenda kwa interview Hot 96? Uliniona Citizen TV, Diana Rose ndiye aliniconnect hiyo wakati. Yeah, Diana Rose is my friend and Diana Rose unaona hivi. Najua ni enemy wako. Diana Rose hapa Diana Rose
No, sina enemy. Mali safi, sina enemy yoyote hapa kwa platform.
Diana Rose kuna connection mzuri sana if you guys don't know.
Okay.
Usinionega hivi. Hakuna connection mzuri sana. So though kuna watu wampendi, lakini mimi naona mimi roho ya damu yangu na Diana Rose imeingiliana. And she is very supportive. Yeah, kwangu. By the way, hata kama tukikuwa na issue, Diana Rose will come. It's like a sister to me, by the way. She will come forward for me. Yeah, because umoja kuna watu hata kumkanyage. Mimi Diana Rose hata siku sikanyagi because I come to realize that woman ni kama damu yangu, tumependana. Tumependana kisista, sio kupendana ile watu wanafikiria. Yeah, and Diana Rose
Kama rafiki.
ukijua side yake, he is very supporting woman. Yeah, umeona hizi ma interview sahii watu wakitoka kwa Oga Obinna wanatupigia kelele hapa. Huko tulikuwa kitambo.
Ulikuwa?
But kuna ma station nilienda kwa sababu ya connection ya Diana Rose.
Oh, that's really nice.
So Diana Rose sijawahi kuwa kaifu.
That's really good.
Although sometimes umoja hii TikTok sometimes pia mtu akiona uko close to someone wanataka kuwagonganisha. Maybe ilitokea hapo, lakini Diana Rose hatujawahi kuwa na issue na yeye. Diana Rose is my friend, is a sister to me. Na kuna vitu zingine pia I learn from Diana Rose. Umeona? I learn. Mimi saa hii siombi ombi ovyo ovyo because advice ya Diana Rose. Ya siombagi. Na Diana Rose ni mtu hata sometimes wakati sister yangu alikuwa mgonjwa. Ni mtu hata nikiita Rambe au hata sema anakuja. Wakati sister yangu alipass, Diana Rose just surprise me. Because tulikuwa na hizo, ilipata kama hatujaongea for something, hatukuwa tunaongea, tulikosana. So when my sister passed away, Diana Rose come and contribute to my family.
That's really good.
Yeah, which I really appreciate and nilipiga asante sana because the Boscan kama tulikuwa na issue na Diana Rose na hatukwa na, alisema nini, niliweka nani amemdisrespect kwa life yangu mpaka tulikaa something like 6 months kama tuongelezani, hatuongei kabisa. And when my sister passed away, Diana Rose surprised me. Hata sometimes umoja Boscan, I want to tell you something. Wewe unaleta chai, mimi naleta chai with evidence. Umoja kuna watu wengine wanajifunza kuserve chai hapa, they don't have evidence, wanafungua TikTok ovyo ovyo. Boscan, mimi sioni sifanya ni Boscan, mimi siongeagi na Diana Rose kwa WhatsApp. Diana Rose tukiona tukiongea hivi, we never talk to Diana. Kuna watu wanasema oh, Diana Rose alichanga, aliona Diana Rose akinisupport, so anaona Diana Rose ukichanga anashare pesa. I never talk to Diana Rose. Mimi wakati nilikuwa naongea Diana Rose kwa WhatsApp, ile wakati nilikuwa nanitafutaga my interview kwa hizo my station. I don't talk to Diana Rose WhatsApp. So Diana Rose is like a sister to me. I know some people hate her, but Diana Rose is a very nice person.
If you guys don't know. Yeah.
Ukweli ni upi katika mambo ambayo yanaendelea? Peter Kioi alikuja juzi akiwa na matatizo mbalimbali na watu wengi wamekuja kwa njia ya kumsaidia, lakini baada ya kusaidika na kwenda hospitali alifungua live kidogo kidogo, kamera ikaanguka, akaonekana uso imekaa sawa tofauti na mwanzo. Then akaamua kucharaza. Alicharaza watu wengi ambao walisema kwamba anaumwa kidney na akasema kwamba hizo mambo zirudi kwao. Alicharaza ya kutosha. Je, ulikuwa na ushauri upi? Alikuwa na haja ya kucharaza au una maoni gani kwa yale mambo yote ambayo yanaendelea kuhusu Kioi?
Bosskhan, kwanza TikToker walifanya makosa moja. TikToker, we should learn. Tulichangia Peter Kioi without verified document. That's number one. Hatuku verify Peter Kioi na Peter Kioi ni sick or not sick. Umejua mimi mchango ya Peter Kioi nilienda because nilikuwa kwa life yangu na watu walikuja kuni pressure kwa comment section. But Peter Kioi tulichangia without verification. Umejua, wacha nikwambie, mtu kufura inauma hata na nyuki.
Ala.
Yeah, because wacha nikwambie,
Watu wa 4444. You guys, hapa hapatumiki 44, ni white hat. Ukiandika 44 unablokiwa. Please, if you guys you want to follow each other, make sure unaweka white hat, then watakufollow kama unapenda. Tuendelee Malisafi.
So Peter Kioi si sema ni mgonjwa ama sio mgonjwa. But there's something where naweka question mark. Peter Kioi alikuwa mgonjwa, angekuwa mgonjwa kweli, angekuja na document na angechangua pesa mingi.
True.
Mbona asilete hii document? Alafu pia niliona record nyingine ya Sialo akisema not everyone akuna heart problem and anafaa operation. If your doctor amekwambia stop drinking, you should stop drinking with immediate effect.
That's true.
Peter Kioi ya kwanza last month kuna best yangu alimpata kilewa huku juzi.
Huh?
Sijui Sarik. So mimi siwezi sema Peter Kioi, but Peter Kioi kama ni mgonjwa, Peter Kioi can come with document. And as I may know akuna hiyo value. Mbona Peter Kioi atuletee document aende upimwe nini? Maybe utakuwa ni mgonjwa kweli na daktari alimwambia atop kukunywa.
Inasemekana document alikuja nazo, but mimi sijazipitia sababu sikuwa interested na hiyo kitu. Alikuja nazo akaonyesha watu, but
But wacha nikwambie, on the look of things, vile alifura macho first time, hiyo ni shida ya pombe. Hiyo ugonjwa inaelekea na pombe, unaelewa? So mimi sitaki shida, sitaki kusema Peter Kioi sio mgonjwa, Peter Kioi is not sick.
Ni mgonjwa, kuwa mgonjwa ni mgonjwa.
But Peter Kioi ya ugonjwa ni ugonjwa, but tangu achangiwe mbona amepotea?
Alirudi TikTok kucharaza.
Mimi I think mtu akisachanga, mimi alinisaidia kusika sister yangu, nikikuja nikasema asante. Hakukuja kuambia watu asante.
Na hiyo nafikiri.
Nilisikia tu, niliona tu video akicharaza.
So do you think alifanya vipi? Yani next time itakuwaje akiwa anahitaji msaada?
I don't know Peter Kioi kama ni sick. Wacha nikwambie Bosskhan, hata kuwe jeuri aje, ukitaka kusaidizi una low down.
True.
I think Peter Kioi kama alikuwa mgonjwa angecharasa mtu. So mmoja mimi naongea na evidence. We are seeing tafuta evidence ku prove Peter Kioi is sick or not sick. Kwa Peter Kioi mtu kuamini ni ngumu. So umeona vituko Peter Kioi sasa tufanyia kwa hii app. Na mimi wacha nikwambie hata watu wanaongea Bosskhan. Mimi ndio mtu ningetoa chai za Peter Kioi hapa kwa hii app.
Tapuru guys, Tapuru tuna hang.
I remember mimi ndio nilienda nikachangia ule ugonjwa ya kansa alikufa.
Nelson.
Nelson akinuka.
Eh?
Bosskhan, watu wana art. Kama ni evidence, me I can prove that. Nelly Noel call me. Huyu akiwekwa, huyu nini akiwekwa kwa BNB. Peter Kioi alienda kukula upesa huu mbaba. Mbaba was crying kwa bed.
Oh no.
In fact, I remember mimi nilichangia huyu mbaba karibu ilikuwa 190 hiyo siku. Nelly Noel can come here to tell you.
Guys, hata kama kukula. Guys, umejua sometimes pia hatutaki kuongea vibaya, lakini sometimes pia niliambia Peter Kioi apologize to this man. Because mimi nilienda pale niona condition ya huyo man, huyu jamaa anakulilia. Boscan, mtu hawezi kuja, mtu hawezi kuwa akikulilia, akufa akikulilia alafu expect utakuwa na maisha mazuri.
You never.
Mimi kama ningekuwa Peter Kioi, ningetafuta hata bibi ya huyu jamaa. Because Peter Kioi alijua bibi ya huyu jamaa very well. Wacha na hao vitu watu wanasema, mimi nilienda kwa huyu jamaa personally kumchangia. Live, tulikuwa naye live.
Nakumbuka.
Boscan mguu ilikuwa inanuka, nilikuwa navumilia tu kwa hiyo nyumba.
Lenny, thank you.
So mimi wacha nikwambie, hii pombe ya Peter Kioi sio ya kawaida, Boscan.
Ni ya kurogwa.
Sio kurogwa.
Au?
Vitu tunafanya kwa hii dunia will come to harm you one day.
In the name kwa kujifurahisha, lakini kumbe unajiadhibu bila kujua, kama karma.
Yeah. Huwezi kujiari. Alafu pia hizo pesa hakuna chenye alikuwa anafanya nayo. I remember tukikuwa kwa mkutano ya Chira. Peter Kioi alitumia Bansi 15K. Alikuwa anataka kuenda kutomba Bansi.
Mtume Muhammad toboa siri. Basi huyu mmoja. Oh my goodness. Thank you my darling. Thank you so much.
Mimi
Ala.
Peter Kioi wakati tulikuwa kwa nini ya Chira. Kwa event ya Chira vile tunasika Chira, TRM Mall. I remember bado nilikuwa na ile gari ya nini? Ile ya Mazda, ile ndogo. Thank you. Peter Kioi alitumia Bansi 15K.
Wow.
Aenda tombe Bansi. Na mmoja Bansi alikuwa rafiki yangu. By the way, Bansi ameenda faster sana. Ni mwanamke ametumia akili kwa hii app.
Ako tu sawa.
Ako sawa. Hiyo wakati Bansi, I remember, alivaa tight imetoboka na nguo oversize.
Nani huyo?
Bansi
Alivaa nguo ilitoboka.
alivaa tight imetoboka na nguo oversize.
Mtume. Ayayayayayay.
Tukamit TRM kwa nini ya Chira. Event ya Chira vilikuwa tuna organize vile Chira atasikwa. Peter Kioi alitumia Bansi, alikuwa anafikiria Bansi ni Dwanzi.
Hello. Okay.
Akatumia Bansi 15K, alikuwa anafikiria anaenda kutomba Bansi. So Bansi akakuja akaniambia mali safi umepark wapi?
Ikawaje?
Hiyo wakati nilipata kama Rich hata ana gari. Mimi nilipark rooftop, kama watu wamejua TRM kuna parking ya juu. So Bansi alikuja kuniambia mali safi, kindly unifiche kwa gari yangu nipite gate. Peter Kioi amenitumia 15K, ni kama anataka aende na mimi kunidinya.
Anataka utamu.
Alikuwa anataka utamu ya nani? Bansi.
Ya Bansi.
I remember mimi nilificha Peter Kioi.
No, Bansi.
Nilificha banki kwa gari yangu. Kwa gari yangu ilikuwa tinted. So nikampita kwa gate, nikamwacha mpaka nilipotea. Hiyo wakati bado nilichusi kwa mzuri sana kwa barabara. Mpaka hiyo wakati Bansi alihisi wapi? Hiyo side ya Thika, Thika Road. Yeah, so hizi pesa hata haikumsaidia. So Peter Kioi alikuwa afikiri Bansi ni budwanzi, ni mtu aenda kukupea tu pesa na kunikula. Unaelewa?
Bansi akaamua kutoroka na pesa, lakini utamu akauficha.
Ali pesa naye alitoroka nayo. Mimi nilificha kwa gari yangu, hata anakana, alitoroka na pesa ya Kioi.
Wala utanimaliza. Haya mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kwa hii app.
Mambo ni mengi sana.
Na imagine Kioi atafuta kasusu, alikuwa anataka kasusu kwa matanga.
Eh?
Yeah. So Bansi usione hivi, ametoka mbali, umoja hiyo kujuana na Rachel. Amefanya vitu zingine na ame nini, you have to
Wow.
grade ku nini credit. Yeye pia alitumia akili, alikuwa honest kwa Rachel Tuoma, amekuwa mahali paka amekuwa unstable peke yake. Yeah, because amehangaika. I remember kuna siku Bansi aliniombaga job. Yeah, kuna siku anaweza kuambia, siku moja umlete interview hapo mwambie.
Tuko naye kesho.
I remember kuna siku Bansi aliniomba job ya receptionist kwangu kwa saluni yangu.
Ulimpa au ulimnyima?
Mahali anaishi ilikuwa far. Aliishi kusadia Thika Road.
Yeah. So ilikuwa far. But Bansi amejaribu. It's true anasema hapa hata hapa.
Yeah.
Amejaribu within 2 years at least at a stable ni mtu hata saa hii hata nini is a stable because TikTok iko na muda. Kuna muda you can
Na angelikuwa si mwanamke ambaye anajitambua katika hiyo 15K ambayo alikuwa amepewa, alikuwa na uwezo wa kwenda kupiana utamu, lakini alisema no, siwezi, pesa nitakula na utamu sitoi.
Wacha nikwambie ni true. I remember hata kama sometimes anakataa. Mimi nilibeba nani Bansi na gari yangu. Ulisane tulikuwa na Senje comedian ama nani? Mimi nilibeba Recho nani Bansi na gari yangu.
Na basi.
Kumficha Kioi asimsumbue aende kumtombe. Because maybe she was need on that, alikuwa na need kwa hiyo pesa, alikuwa na need, si ndio? Pesa naye alikula pesa Kioi 15K, hiyo naye najua. Na hiyo wakati nilipata, na hiyo wakati basi, hiyo wakati Bansi was very smart na hata kwa amechanuka.
Kumpigia makofi.
I remember alikuja, lakini watu kutoka mbali. I remember Bansi alikuja kwa nini matanga ya Chira, meeting ya matanga ya Chira, akivaa tight imetoboka na t-shirt oversize. Wacha nikwambie Bansi ukiona sasa amevaa wig, amevaa poa, wacheni adunge.
Wow.
Yeah.
Watu hutoka mbali.
Amefanya hard, amekuwa honest. Hata kama watu wasema alikuwa anapangusia Rachel sijui nini. Wacha nikwambie nani Boss Khan. Hata mimi wakati nilikuwa naendaga kwa Roso watu walikuwa wanasema tuna simp. But ilitusaidia, tunaangalia hii kitu imetusaidia. Umeona? Basi sasa hii can come sema Rachel yenyewe ulinisaidia, unaelewa? Yeah. So mtu I know, mtu kama umeona nini, mtu amejua fanya fulani anataka kwa mahali. So Bansi was a very smart woman kutoka kitambo.
Alijipa.
Yeah.
Wow. Makofi kwake.
And she's my friend kutoka kitambo pia.
Makofi.
Hata kama sometimes namkanyaga, najua ametoka far, amefanya bidii, and those are the people wame benefit from, wametumia akili from this app. Yeah.
Unahisi kwa nini watu wengi ambao hawakutambui, yani ambao wanakuona kwa platform lakini hawajui mambo yako behind the tent, which is ni vizuri kuwa na siri ya maisha yako. Kwani wanapenda kukuattack sana na mke wako ambaye hawajai kumuona? Unahisi why?
Boscan, umejua mimi I deal with a lot. Kitambo wakati tulikuwa tuna trend, I deal with a lot of people. Wakati nilikuwa kwa interview ya Obinna, Obinna aliniambia mambo one before nianze interview. Number one, kama uko na familia ama uko na demu, usionyeshe social media. Obviously hiyo swali nitakuuliza, aliniambia hiyo swali nitakuuliza, obvious nitakuuliza kwa hewa. Lakini wewe ndio umejua vile utajibu. Don't ever show your family kwa hii app. Yeah. Usionyeshe mambo yako kwa hii app. Alafu mjua expand wewe ni mtu wa chai. Unakumbuka watu historia watu wa Kayole? Alijaribu introduce bibi yake pap. Kisha.
Yupi huyo? Funguka ni najua unazungumzia Collins, funguka.
Eh? Yeah, Collins aliintroduce bibi yake, watu wanajaribu, waliharibu. Umejua pia sitaki kumwongelea vibaya, lakini umejua kuna watu bado ni washamba, walikuwa bado washamba.
Funguka hapo, nataka kujua.
Mtu ameingia TikTok ameshika 50,000, anaona kama amefika. Anaona mtu ako nao kama useless. Boss Khan, umejua mimi ni demu yangu ni ana kona deep nini bachelor.
Hala, ni msomi.
Hata juu yake nini? Hata juu yake Kiswahili poa.
Kenya. Anaongea Kijaluo, nilimsikia juzi.
Akijaluo ajui poa. Kiswahili ajui, English, Kiswahili ajui, hata sisi. Si normally talk.
Mali safi ni uwe sasa.
Nakwambia kweli.
Aki dunia na maneno hii. Hey, too much information.
Ajui Kijaluo. Ulizeni Cindy. Duru, wacha nikwambie, umoja Cindy, Cindy ni mtu wa mdomo na amemrespect.
Thank you, thank you my darling. We?
Cindy ako na mdomo na amemrespect. Siku moja aulize Cindy.
Cindy know her very well. Huyu Cindy, huyu Cindy babe.
Kwa anaongea lugha gani?
English.
Na wewe unamuongelesha lugha gani?
Nina nini na chora chora tu, haina shida. So utafanya aje? Na mapenzi sitaki kupeleka huko.
Na kwa nini wengi wanafikiri kwamba ni mtu ambaye ulimtoa kazini kwako then mkaamua kuishi wote yani?
Bosskhan, wenye wanakuja saluni yangu, I employ a very beautiful people.
Okay, go ahead.
Na wacha nikwambie rule number 1 ya business. Ukidinya msichana ya kazi kwisha wewe. Mimi msichana wangu sikutoa kwa saluni yangu.